Rayvanny kaonesha ubunifu mkubwa sana kwenye hii albamu yake ya Sound From Africa. Huu ubunifu sidhani kama kuna albamu ambayo imekutokea ikawa na ubunifu kama huu. Yaani ubunifu naozungumzia hapa ni kwamba amegusa kila hengo. Yaani zamani huko kagusia. Kagusa pia mambo ya kutuelimisha, kuna nyimbo kama ya Saida Karoli Mama ametuelimisha mule. Na burudani pia, yani humu ndo tumeburudika vya kutosha. Lakini pia hajaacha kwenye upande wa kuwashirikisha, yani kawashirikisha wasanii kila engo. Akianza na hapa nyumbani kawashirikisha wasanii 7, lakini upande wa North kawashirikisha, upande wa South kawashirikisha. Yani ni ubunifu wa aina yake. Mfano kuna huyu msanii anaitwa Aminux, na imani wengi huyu msanii hatukumfahamu. Kama wewe ulimfahamu unaweza ukaniambia ulimfahamu kwenye nyimbo gani na ulimfahamu lini, upande wa comment hapo chini. Sasa huyu Aminux amemshirikisha kwenye hii ngoma inaitwa Tingisha, na kitu ambacho mimi nilikizani hapa atakuwa amezungumzia upande wa wadada, na nikisema wadada kutingisha nadhani mtakuwa mmenielewa nini, lakini hii ngoma yeye alikuwa anamaanisha kutingisha kila kitu ambacho kinaweza kutingisha, kutingisha kiberiti. Kwa mfano hapa amesema yani kama kiberiti tuone kama kuna njiti tingisha. Na hii ngoma ni ya kuchezeka, ina maana watu wa maklabu na watu wanaopenda kubang ni ngoma yao hii, na Rayvanny amewadedicate. Lakini hata Aminux mwenyewe naona humu anataka kuimba kwa Kiswahili, japokuwa ilikuwa kama inamchomoa chomoa hivi, lakini alitaka kuimba kwa Kiswahili. Naweza nikasema kajitahidi ki upande wake, na hasa ukizingatia huyu msanii anatokea Morocco, na katofahamu Morocco kwa kiasi kikubwa wanaimba kwa Kiarabu ama wanaongea kwa Kiarabu. Mimi niishie hapo nisije nikaongea vitu ambavyo havipo sasa. Hii ni Friday.